Kutoka hapa Posta jijini Dar es Salaam, hii ni uchambuzi wa kurasa za magazeti, na leo nakupitisha katika vichwa vya habari katika magazeti ya hapa nchini Tanzania. Yale yaliyojiri jana ndio yameelezwa zaidi kwenye magazeti, na mimi kazi yangu siku ya leo ni kukupitisha tu hapa katika magazeti. Karibu mtazamaji wa Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Mimi ni Hassan Magulumali, nyuma ya kamera ni Joseph Mwanaisangura. Nikianza na gazeti la Nipashe hapa mkononi kwangu, Nipashe wa kichwa kikubwa naandika waumini watinga kanisa la Gwajima, waumini watinga kanisa la Gwajima. Hiyo ndo habari kubwa ambayo imetikisa hapa, lakini kuna habari picha hapa inaonyesha polisi wanawatawanya wasali na kuimba pembeni mwa barabara wakiwa na mabango kupinga kanisa lao kufutwa, wadai hawana pa kuabudu. Askari polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU wakiwatawanya wafuasi wa kanisa la Glory of Christ Tanzania maarufu kanisa la Ufufuo na Uzima waliokuwa wamekusanyika jana nje ya kanisa lao lililo Ubungo, Dar es Salaam, ambalo limefutiwa usajili na serikali. Lakini kuna katika hii picha kuna hao waumini ambao wameshika mabango yanaandikwa Freedom of Worship, uhuru wa kuabudu, tunataka haki ya kuabudu. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tafsiri hasi dhidi ya koti ya waibua spika Jaji Ibrahim Samia ataka haki. Habari ukurasa wa 2. Jana Jaji Mkuu Masaju akiwa anaapishwa, yote yarijili. Mahakama Kuu ya bariki bodaboda awashtaki wenzake, ukurasa wa 8. Taasisi yafungua kiwanda kuzalisha vitendanishi kwa ajili ya nchi 7, habari ukurasa wa 5. Waziri aanika siri ya ongezeko la fedha zinazotoka kwa diaspora, habari ukurasa wa 2. Na hivyo ndivyo tunavyotamatisha katika kurasa magazeti katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.